Amani ya Mungu idumu kwetu. Ndiyo walimu mbalimbali duniani. Leo ni wakati wa kuja kujua historia ya watu weusi wanaoishi Marekani kwa tafsiri ya Black Americans. Watu weusi hao ambao wametambulika kuwa Black Americans, tunapasa tujue na kuwajulisha chanzo chao na namna walivyopatikana. Watu wa Amerika ambao ni Waamerika weusi wamekuwa na lugha ya kujiongopea na kuongopeana wao kwa wao, wakiambiana kwamba wao ni watu wenye asili ya hapo Marekani. Hili ni kundi la kwanza. Kundi la kwanza kubwa linanakirisha vizazi vyao, kuviambia hivyo vizazi kwamba wao ni wenye asili ya hapo Marekani na hakuna sehemu walikotoka nje na hapo. Sasa hili ni jambo la kuwasaidia. Dunia inakwenda kwenye mwelekeo wa kuelewa na dunia haibaki kwenye ujinga kama ilivyokuwa. Marekani mweusi wa leo anatakiwa kujua watu weusi wengi kule Marekani, sehemu ya Amerika, watu wengi weusi walipelekwa zama nyingi wakati wa utumwa. Na nitaisema athari ilowafanya wao wasijuagi walikotoka. Walitengenezewa kitu gani mpaka mwisho wa siku wamebaki hivyo bila kujua walitokaga wapi. Ndugu zangu, wale watu wengi wako Amerika weusi kule, wale watu wengi mnaowaona kule Amerika walitoka nchi za asili za bara hili la Arikasi ambalo lilikuja kuitwa Afrika. Huku ndiko walitoka Waamerika wengi weusi. Nchi ambayo ina Waamerika weusi wengi walioenda kipindi hicho cha utumwa zamani, Achana na hawa watu wanaoenda sasa hivi kwenye ukimbizi wa mataifa kuungana. Nazungumzia watu waliyepelekwa kabla bara la Afrika halijafanywa mikato ya kugawika mataifa. Hawa watu ndio walikuwa wanachukuliwa kama wanyama kwa kwenda kuwasaidia watu wengine huko kupambania vita zao. Na kama mliwahi kusikia kulikuwa kuna biashara ya kuuza watu, mnatakiwa muisikilize kwa umakini, ilifanywa wapi na wapi. Nchi ya Nigeria, nchi ya Congo, nchi ya Ethiopia, nchi ya Mali, nchi ya Ghana, najua naeleweka vizuri hapo, na ukiongezea nchi ya Senegal na Kamerun. Nchi hizi ndio nchi zilitoa watu wengi walioenda kuwa Waamerika weusi huko mnaowaona sasa. Historia hii ya jadi inawaelezeni vizazi vile, wakati vitapata ukweli huu, vitarudi huku na vitapata ushuhuda kwenye maneno nimevowaambia. Nchi hizo ima maeneo hayo niliyoyataja hapo, hayo ndiyo maeneo yalitoa watu wengi weusi waliokwenda kupelekwa zama za utumwa kabla haya mataifa yote hayajapataga uhuru. Miaka hiyo utumwa ulifanywa gizani kwenye miaka mingi mpaka watu wanakuja kutaka uhuru wao, ilikuwa tayari imeshapita zaidi ya miaka 180 kuelekea miaka 200. Hawa unaowasikia Wajerumani na wengine wengi, mpaka leo mkiona nchi zenu zinaitwa zina uhuru, kabla ya hapo nyuma ya walifanya kazi kubwa wao kwa wao kabla ya nyie kuwakatieni kuwa na mataifa yenu. Walikuwa kwanza wamekwisha fanya mambo mengi katika kutaifisha vitu walivyovihitaji wao. Katika kufanya mambo hayo, watu mbalimbali waliohitaji misaada ya watu wa kwenda kupigana kwenye majeshi yao, ikiwemo Wafaransa, Waingereza, Wadachi na wengine wengi, walipoanza kuishiwa na askari kwenye kupigana kwao, ndio walianza kuja bara hili kwanza, wakaacha swala kwanza la kuiba mali, wakaanza kuja kuongeza nguvu kazi kwa kuchukua watu kwa nguvu, kuwapeleka huko wakawasaidie namna ya kupigana. Hawa wa Amerika wa sasa wanatakiwa wasikilize jambo hili, wajue kwamba hao wazazi wao walitoka nchi hizi nimezozisema.
Kwa hiyo ukisikia kuna habari ya Black America, ni mtu ambaye alishapoteza utu wake. Ni kizazi kilichokuja kuchukuliwa pasina ridhaa ya watu husika. Kizazi hicho kikapelekwa kwenye kazi fulani kwenda kuwatumikia watu fulani. Kwa hiyo watu wa Ulaya walipigana miaka mingi, na katika kupigana kwao kipindi bara la Afrika halijawa na mwangaza huo wa kujua kwamba linadhulumiwa na kufanyiwa mambo mbalimbali, watu wake walikuwa wanachukuliwa na kwenda kuuzwa kwa watemi waliokuwa wanataka kushinda vita zao bara la Ulaya na kwingineko. Haya ni ya kukaa kwanza kuyajua, kwa sababu dunia imefikia pabaya, kwenye kiwango kibaya ambacho kama hamkusikiliza mnachoambiwa, mna shida kubwa sana. Kwa hiyo kule kulikuwa hakuna Black America. Amerika ilikuwa ni sehemu ambayo watu wake walikuwa ni wachache mno, na wavamizi waliotangulia kuishi kwenye ile Marekani walikuwa ni Wahindi kizazi cha Yadavu, ndo kilihama huko miaka mingi kwa matatizo ya kwao India. Kizazi hicho ndo kikahama na kuanza kujificha kwenye mapori ya Marekani. Kipindi hicho Amerika ikiwa ina watu wachache na sehemu nyingi iko wazi pasina watu wanaoishi kwenye mazingira. Watu hawa wakaja kuhisiwa kuwa wenyewe ndi wenyeji, kumbe hata wao ni wageni, isipokuwa ni wageni waliohama miaka mingi kabla ya Waafrika kupelekwa kule. Mkumbuke kuna mabara yalikuwa na watu wachache na kulikuwako kuna mabara yalikuwaga na watu wengi tangu zamani. Yote haya ni ya kuyajua kwa upamoja wetu ili kuondoa hili giza la mtu mweusi anayepigania utu weusi asiyeujua. Kwa hiyo leo utasikia sisi ni Black America. Ukiwaambia nyie mlitokaga wapi, utaona wanakuambia lugha za ajabu sana, kwa sababu hawajui tena historia yao. Kama mababu zao walikujaga kuchukuliwa huku kwa nguvu, wakati Waingereza wanapigania kwenda kudhulumu baadhi ya sehemu kule Marekani, vitu mbalimbali vilitumika. Waingereza ndo walikuja kuzoa watu wengi weusi huku, wakaenda kuwasaidia kupigana vita kule ili wapate kuiteka Marekani na kufanya mambo yao. Wakati wamegeukana wao kwa wao, historia yao inazungumza, Wafaransa ndo wakaja wakawatoa wale Waingereza sehemu ya Marekani na kuwatafutia baadhi ya wale wenyeji wa Marekani sawia chache za kuishi, kwa sababu hao Waingereza walitokaga kwa Wafaransa kwa kuasi. Kwa hiyo huu uasi wao huu ukaendelea kudhuru mazingira kwa sehemu zote walizokwenda kufanya mambo yao. Kwa hiyo hawa watu weusi wa Marekani Baada ya wazazi wao kupelekwa miaka mingi, wakapigana vita nyingi na wengine wakaishia huko kwa kufa, na wale wengine waliyepona kwenye zile vita wakabaki kuishi kuwa moja ya wenyeji wa sehemu hizo. Najua tunayekwenda kwenye somo tunaelewa. Kwa hiyo nchi zilizotoa watu weusi wa Marekani mnapata ni nchi hizo nimezowatajieni. Alafu nitakuja kuwaelezeni, ima ninakuja kuwaelezeni uongo ulioletwa baadaye kuja kuwaathiri hawa wa Marekani weusi wasijijuagi wametoka wapi. Kipindi Waingereza wameishafanya ya kwao ndani ya Marekani na kushika baadhi ya visehemu, kipindi hicho Marekani inapitia changamoto kubwa kupita kiasi. Wakati huo sasa, hao Waingereza wakaungana na baadhi ya vizazi vya Warumi na wengine, wakaunda hatua ya kuwafanya hawa wa Afrika waliochukuliwa Afrika na kisha wakapelekwa Marekani, hawa wa Afrika wasijielewagi tena walitokaga wapi. Wakati wanakuja kuchukua watu Afrika, walikuwa tayari walishaga kuwa na watumwa wa Kiyahudi kwenye mambo yao. Kwa maana Wayahudi ndo walikuwa watumwa waliotangulia kutumikishwa na watu wa Ulaya zamani kabla ya watu weusi wa Afrika. Hawa Wayahudi wakapendwa na watu wa Ulaya kwa sababu Wayahudi walikuwa na mithili za kichawi na mambo yao walikuwa wakijisaidia kwenye vitu vichache kwenye machawi hayo. Watu wa Ulaya wakawapenda sana kuwatumia Wayahudi kupitia hizo mithili zao za kichawi kwenye mambo mbalimbali. Na wakawa wanajua wazi Wayahudi ni watu laghai, watu wenye uongo mkubwa ambao wametengeneza lugha kubwa na ngumu duniani. Watu wote wameaminishwa kwenye mambo ya habari za Kiyahudi, wakati vitu vyote walivyosema Wayahudi havina ukweli wowote kuhusu taratibu za Mungu na maisha ya kuishi kwa watu kawaida. Watu wa Ulaya wakawachunguza Wayahudi ni nini wametumia, wakagundua Wayahudi walishirikiana tangu zamani na viumbe ambavyo sio vya sayari hii katika kufanya machawi yao. Kupitia kitendo hicho, watu wa Ulaya wakawapenda hawa kwa lengo la kutawala kwa njia ya kichawi itakayofanya watawala wasieleweke wanatawalaje. Hapa Wayahudi wakaanza kuthaminika kipindi Marekani sasa imeishatekwa, Wayahudi wakawa na thamani ya kwenda kupeleka mambo machache ya kichawi yakawa yanatumiwa na watu wa Ulaya kwenye vita zao mbalimbali. Na hilo ndo likapelekea urafiki wa Marekani na Myahudi mnaouona mpaka sasa wanashindwa kuachana. Sababu kubwa ni hiyo laghai iliyozungushwa dunia nzima, watu wakahisi Wayahudi ni wacha Mungu, kumbe walikuwa na siri hiyo ya kubeba viumbe wengine ambao sio watu katika kufanya mambo yao ya kichawi.
Wakaona ni vyema sasa kutumia laghai hii kubwa, tusiwakumbushe hawa wa Afrika kama walitokaga Afrika. Laghai ikaanza kutengenezwa na ikatiwa matangazo, ikawekwa kwenye vitabu mbalimbali. Wayahudi wa kule Marekani walioenda kwenye utumwa wakaanza kuunda vitu vya kuwaambia wale watu weusi wa Marekani kuwa na wao walitokaga huku kwa Wayahudi. Usikilize mbinu iliyotumika, ndo utaelewa kwamba hii dunia ilitawalikaje mpaka watu mnavyowaona leo wameishi kwenye uongo mkubwa, alafu hawajui cha kufanya. Wayahudi wakapendwa kwa kitu hicho, wakawa watu thaminika kwa sababu walikuwa na vimazingara vya kichawi ya kutumika na majini na baadhi ya viumbe ambavyo vilikuwa vina makubaliano nao kwenye vizazi vyao. Watu wa Ulaya wakasema hii ni laghai nzuri, tukiipitia hii si tutatawala kupitia watu hawa, alafu si tujifanye kuwa tunawasapoti sana hawa, alafu sisi tukae nyuma ya hawa, hawa wawe watumwa wetu. Kwa hiyo Wayahudi duniani wakageuka kuwa watumwa pendwa kwa sababu walikuwa na machawi ya kilimwengu kutoka kwenye viumbe vingine ambavyo sio vya dunia hii. Yote hapa tunaelewa. Baada ya uongo huu kutengenezwa kwa muda mrefu, Waamerika wale weusi walioko kule waliotoka Afrika, Waamerika wale wakaanza kunakilishwa kuwa wao sio wa Afrika, wao walitokaga kwa Wayahudi na wao ni Wayahudi. Waamerika wengi wa leo weusi ukiwauliza, ukiwaambia nyie mlitokaga wapi, utaona wanakuambia si tulitokaga kwa Wayahudi na sisi ni Wayahudi ambao tulitokeaga kwenye nchi za Misri. Uongo huu waliutoa wapi? Uongo huu wameutoa kipindi Wayahudi wanatolewa kule Uyahudini, wakaletwa kwenye kufanyishwa utumwa na Wadachi mpaka pale Misri. Moja kwa moja ndo wakasingizia kitu hicho. Kwa hiyo Waamerika wengi weusi ukiwauliza nyie mlitokaga wapi, utaona wanakupa historia hizo, kwa sababu walishatengenezewa ndani ya vizazi vyao, hivyo wanakirishwa kuwa wao ni Wayahudi waliotokeaga Misri. Athari kubwa ya Mwamerika mweusi, hakumbuki tena kama yeye alitoka huku Afrika na hawezi kuwa na uchungu wa Uafrika kwa sababu aliundiwa uongo huo, akabaki anauishi akihisi yeye ni Myahudi. Ndo maana utaona Mwamerika yoyote anabaki anateseka kwenye kitu cha Wayahudi kilichowazunguka ni sayansi ya maneno hiyo na uongo huo, wakati nchi zao za asili ni nchi za Mali. Walitoka Kongo hapa kwa wingi, wamechukuliwa pale Ghana, Senegal, Kameruni, sehemu zote nimezozitaja hizi. Huku ndiko Waamerika weusi walikotoka, na huku ndiko ambako wana asili nako ya mababu na mababu zao. Lakini leo waulize hivyo, watakwambia habari za Misri na piramidi, kwa sababu walishafungwa akili zao na walifanyiwa kitu hicho ili wasijagi wakakumbuka kuwa wao ni wa Afrika. Inaweza ikaja kuwa balala baadaye.
endapo watataka wao kuja kuungana na ndugu zao wa Afrika. Nini kikaundwa katikati? Kilichoundwa katikati uliwekwa uongo huo na akausimamia Myahudi kwa kupotosha hivyo. Kwa hiyo ndugu wote ambao tuko kwenye somo hili, tutulize vichwa, mkawaokoe ndugu zenu, akili zirudi kwenye utu, kwa sababu hizi ni zama za kuujua ukweli na umoja wa kuishi kwa watu duniani. Ndo zama hii. Kwa hiyo kwenye zama hii ndo mtausikia ukweli huu sasa, na kokote utawafikia na utawagusa, kwa maana mtajua mlikopotoshwa kwa makusudi gani. Kwa hiyo watu wa Ulaya wakafanya mambo yao hayo, na mwisho Wayahudi wakawa watiifu wao. Baada ya kutolewa Ulaya wakapelekwa Marekani. Kote Wayahudi huko wanaenda kufanyishwa utumwa, lakini walikuwa na taaluma yao ya kichawi ambayo ndiyo iliwafanya wao kupendwa na mabosi wao. Ndo sababu ya kumwona Myahudi yuko kikakika anasaidiwa na baadhi ya watu wa Ulaya, kwa sababu walimtumia sana muda mrefu kwa kufanya jambo hilo. Wayahudi ni watu wenye mithili ya Kihindi, ni Wahindi ambao waliasi India na waliasi kwenye maadili hayo ya kichawi, wakakimbia huko miaka mingi, na ndo wakaenda kujificha sehemu hiyo ya Dabul ambayo ilikuja kuitwa Israeli baadaye. Kwa hiyo watu wa Ulaya wakapenda kuwatumia watu hawa kwenye nyanja mbalimbali za kutawala. Sasa kama mlikuwaga hamjui jambo hilo, mkae chini mfunguke nyote, mjuage kwamba kwa nini watu wa Ulaya na wa Amerika wako bize na Wayahudi. Sababu kubwa, Wayahudi wana kitu walichokuwa wanawasaidia kulaghai dunia ili wao waweze kutawala vizuri kupitia laghai walioitengeneza wao kwa historia nyingi za uongo uliotoka kwenye viumbe majini waliowapa maarifa hayo. Uongo huo umesaidia kwa kiwango kikubwa kupotosha dunia kwa tathmini kubwa. Leo hii mnajua historia ya ukweli. Sasa mkipambanua ndo mnaona mambo mengi mloambiwa yana giza kubwa ndani yake. Chachu ya mambo hayo ni Wayahudi na mabosi wao wa Ulaya na Amerika ilivyokuja kujishika katika kutawala. Kwa hiyo Waamerika weusi wakaage wajijue wao sio Wayahudi, wajuage kwamba walitengenezewa mrabaa huu kwa kupotoshwa na wakapotea kweli kweli, na mpaka pale walipo hawatakagi kuisikia Afrika hata kidogo, mpaka wale wachache ndani ya milioni 15 unaweza kuta watatu ima wanne ndo anaweza kuwa na kumbukumbu za kujua kuwa tulitoka Afrika, kwa maana vinasaba vinafanana hivi na vile. Wao hata kwa akili ya watazami, hata kwa akili zao hawapimi kuwatazama Wayahudi kwa kuwaona, na wakijitazama wao wa Amerika weusi wanafanana na watu wa sehemu gani, hata akili hiyo tena ya kufanya hivyo hawana. Hili linakuja kwenu nyie wote wenye nusra, ambaye mmejua ukweli wa Mungu kutoka kwenye bara la Arikasi, na mimi Mwami Lokoko Ninawaambieni, waambieni ndugu zetu wote duniani, wao wanajijua kwamba wameingizwa kwenye mgono mgumu na kukana maisha yao ya zamani na kuishi vitu ambavyo hawana elimu navyo mpaka sasa. Niwashukuru ndugu wana hoja mbalimbali duniani. Majibu ya Waamerika weusi yamekaa yako hivyo, na huo ndio ufasaha wake. Asanteni.